الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuafikisha kukutana tena katika majlisi hii adhim baada ya kusimama kwa takriban wiki mbili kutokana na safari ambayo tulipeana taarifa kipindi hicho kwamba tutaianza safari hiyo ya kidawa katika mwezi uliopita. Walillahi alhamdu, tumekwenda salama na tumerudi salama vile vile. Ndani ya safari kulikuwa na mengi ya kujifunza katika mazingatio mbalimbali ambayo nitapendelea baadhi yake nikugusieni kabla ya kuanza darsa yetu ya kawaida. Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tuwe tunatembea, na kwenye kutembea tupate kuona mengi, na kwenye kuona mwanadamu huwa anajifunza mengi. Huwa anajifunza kupitia watu anawaona, kadhalika huwa anajifunza kupitia vitu anavyoviona. Tabia za watu wa mji alionao bila shaka itakuwa ni tabia za watu, tabia tofauti na wale watu ambao wanakwenda kwenye mji mwingine. Tamaduni ambazo tumezizoea katika miji yetu bila shaka zinakuwa tofauti katika tamaduni ambazo tumeziona katika miji mingine. Kwa hivyo bila shaka kunakuwa kuna tofauti kubwa ambayo kwa kupitia tofauti hiyo tutakiwa tujifunze baadhi ya mambo. Katika mambo makubwa ambayo tumejifunza huko tulikokwenda na tuna haki ya kuwahusia ndugu zetu baada ya kurejea, tuwahusie ndugu zetu kutumia fursa za uhai na uzima vizuri. Allah akikupa fursa, uhai, uko hai, kadhalika vile vile uko mzima, itumie fursa ya uzima wako vizuri. Kwa sababu tumekwenda, kuna baadhi ya watu kipindi cha nyuma tuliwakuta katika hali nyingine, na hivi sasa tumewakuta katika hali nyingine. Miaka miwili takriban nyuma, 2019, tulipotembelea katika nchi ya Kenya, katika mji wa Mombasa, tulikutana na baadhi ya mashekhe wakiwa katika hali nyingine katika afya zao, lakini mara hii tumekwenda tumewakuta katika hali nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalq, yoyote ambaye tunampa umri huwa tunampunguza punguza katika maumbile, imma kutokana na uzee tu unavyokuja, mwingine unamjia vibaya, na wakati mwingine afya, Allah anampa mtu maradhi huwa yanamdhoofisha kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo walillahi alhamdu, tuliowakuta na kuwazingatia ni mashekhe. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa udhoofu fulani katika afya zao. Wengine ni kwa sababu ya matukio, ajali. Nyuma walikuwa wazima kabisa, lakini kwa sasa Allah subhanahu wa ta'ala amewakadiria, wamepatwa na ajali, baadhi ya vitu katika miili yao vimepungua. Sasa ilikuwa kuswali kwa kusimama, rukuu wanazipata vizuri, sijida wanazipata vizuri. Sasa imekuwa ni mtihani kuipata rukuu au mtihani kuipata sijida, na hapo mwanzo ilikuwa vizuri tu. Tunamshukuru Allah kwa kujalia kwamba ule ujana wao, uzima wao waliutumia vizuri katika dawa. Ingelikuwa ujana umetumika vibaya, uzima umetumika vibaya, katika hali ya sasa ya maradhi, ibada mtu hawezi kutekeleza vizuri, ingelikuwa ni katika hali ya majuto makubwa sana. Lakini kwa vile alhamdulillah Allah amewafikisha ule ujana na uzima wameutumia vizuri, sisi tumekwenda tumewakuta katika hali ya maradhi, alhamdulillah wanakwenda wanatembea, tumeambatana nao katika ziara zote.
Takriban katika maeneo yote tulikwenda kufanya da'wa, yani misikiti mbalimbali, miji mbalimbali, tulikuwa nao pamoja, lakini hali ya uzima waliokuwa nayo sasa sio hali waliokuwa nayo miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Hawa ni wale ambao Allah amewapa mitihani ya ajali, matukio. Lakini kuna wengine hawakupata ajali, maradhi yamewadhoofisha kiasi kikubwa sana, kiasi cha kwamba unamuona mtu katika awal marra unashtuka nafsi yako kana kwamba siye yule unayemjua, lakini kwa vile afya zao walizitumia katika da'wa, afya zao wamezitumia katika sunna, katika kulingania, maradhi yao hivi sasa hayahuzunishi sana. Kwa hivyo katika mazingatio makubwa ambayo tumeyapata, na hili tuna haki ya kuwanasihi ndugu zetu, la kwanza kabisa, watu watumie fursa za uhai wao vizuri. Kuna wengine tumekwenda tumewakuta mashehe, uzee umewamaliza kabisa, uzee umewamaliza kabisa. Sheikh maskin akikaa hapo ndo hapo hapo, na mkienda kumtembelea mnapewa dakika za kuzungumza naye, hawezi kukaa kikao kirefu. Na miaka michache nyuma alikuwa mzima kabisa, anafanya da'wa, anakwenda anarudi, lakini sasa tumekwenda tumemkuta yupo kwenye kiti, hata maneno kutamka hayapati. Hii yote ni kuonyesha kwamba anayepata fursa ya uhai na uzima aitumie vizuri. Wallahi ni mazingatio makubwa sana. Na wengine tulipokwenda katika miaka 2019 tuliwakuta hai, tukawatembelea majumbani mwao. Mara hii tumekwenda 2021, tunahadithiana na tunaoneshana makaburi yao. Yote hii ni nini? Kudiriki vizuri fursa ya uhai na kudiriki vizuri fursa ya uzima. Allah akimpa mtu uzima autumie vizuri. Haya tumekwenda na kwa taufiki ya Allah tukajifunza kupitia hao tuliowaona walioko hai na pia waliokufa, tukaona kwamba hii ni fursa Allah akitupa ujana, akitupa afya, uhai taban kwa ujumla, watu waupatilize, wautumie vizuri. Kesho kuna maradhi, kesho kuna kifo, hatujui tutamka vipi. Hili jambo la kwanza. Lakini kadhalika jambo la pili katika mazingatio makubwa ambayo tumejifunza katika safari hii, unaweza ukawa na watu wa karibu, mapenzi ambayo wakawa wanakupenda ni tofauti na wale ambao unawahisi wako mbali na wewe. Yaani kuna watu wako mbali na wewe, hawana ukaribu na wewe wa mawasiliano, mazungumzo, mipango, lakini ikawa wanakupenda mapenzi ya dhati, wakawa hawataki ufikwe na balaa, wanapenda ufikwe na kheri, hali ya kuwa wewe mwenyewe hujui. Wewe upo huko kwenye nchi yako, watu wanakuombea dua, wanakutakia kheri. Na wale ambao wewe upo karibu nao, mna mawasiliano, mnapanga, mnapangua, kumbe vile kuumwa kwao na wewe ni kudogo sana, ni kudogo sana. Haya tumekwenda tumejifunza huko. Wallahi kuna baadhi ya watu tulikuwa na ukaribu nao mkubwa sana, lakini wakatuhukumu kwa baadhi ya vitendo ambavyo wao hawajui hakika wake ndani yake, hawajui hakika wake ndani yake. Tulipokwenda, billahi alaikum, hata kuja kutusalimia wameshindwa, na wanajua kwamba tupo ndani ya nchi yao, tuna ukaribu nao, tuna mashirikiano nao katika baadhi ya hatua mbili tatu katika dawa, hata kuja kutusalimia wameshindwa. Lakini waliokuwa ambao hatukutarajia kabisa, si watu ambao tuna ukaribu nao, hatujafikiria kabisa kwamba hawa wanaweza kutupokea kwa uso wa bashasha na kukaa na sisi, kuzungumza, kunasihiana katika yale baadhi ya mambo ambayo wao wameona kwetu sisi ni dosari katika dawa au si njia nzuri katika dawa. Wakakaa na sisi wakatunasihi kwa mipango na huruma na upole, wakatenga muda wao. Mtu akikupa saa moja au dakika 45 kukaa na wewe kwa ajili ya jambo lako, hujue huyu mtu amekuthamini sana. Kwa hivyo ni katika mazingatio sana haya, muyashike. Waweza ukawa na mtu wa karibu ukafikiria kwamba huyu anaweza kuninasihi katika jambo, huyu naweza kupanga naye, kupangua naye, kumbe mwenzako hayuko hivyo kabisa, hayuko hivyo kabisa. Na kuna mtu hutarajii kabisa, hauko karibu naye, tumeyakuta huko tulikokwenda. Kuna baadhi ya matukio yametokezea hapa, tumeyafanya sisi, baadhi ya ndugu zetu ambao wao walistahiki kutuita sisi, tushakwenda kwenye nchi yao tukakaa karibu Kuzungumza kwa nini limefanyika hili, kwa nini limefanyika hili. Lakini billahi alaikum hawakufanya hivyo kabisa kabisa, ni mkato kabisa kabisa, kimya, mpaka tukashangaa kwa nini fulani. Na sio sisi kushangaa, baadhi ya watu pia huko huko wameshangaa kwa nini fulani amefanya kitu fulani, wakati inajulikana kwamba sisi na wao tuna maamiliano ya karibu. Wao walipokuja katika nchi yetu tuliwapokea vizuri, tukakaa nao, tukashirikiana nao, tukaenda nao huku na kule. Imekuwaje sisi tumekwenda leo kwenye nchi yao kimya kirefu, hali picha si nzuri, watu wakashangaa kabisa. Lakini hii ni kwa sababu ya vitu vidogo vidogo ambavyo wao wameviona kwetu sisi. Hawakutuuliza kwa nini mmefanya hivi au kwa nini imekuwa hivi, wakahukumu kutususia. Tulipokaa na baadhi ya watu tukawafahamisha sisi tumefanya hivi kwa hivi, tumefanya hivi kwa hivi, wakaona wazi kwamba ndugu zetu wametudhulumu. Na hili tukapata ni funzo kwamba sio kila ambaye yupo karibu na wewe anaumwa na wewe, ana uchungu na wewe na atatenga muda wake kwa ajili ya kuja kukunasihi wewe. La, wengine wa mbali kabisa wakajitahidi kutenga mida yao, tukakaa nao, tukazungumza nao, tukapanga nao, tukanasihiana nao katika yale mambo ambayo tunahisi hapa panastahiki nasaha katika da'wa. Hilo ni jambo la pili, faida hiyo muizingatie vizuri. Faida ya tatu, mujue kuwa kuna watu hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala na wanaweza kufanya lolote ili kukuharibia katika jambo fulani. Hata kama unaonekana katika misikiti ni wako mbele mbele, lakini hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ndogo sana katika vifua vyao. Ili kukuangusha wewe, kukuporomosha wewe katika nafasi yako ulionayo, wanaweza kusema chochote au kufanya chochote. Ili pia tumejifunza katika safari hii. Kabla ya sisi kwenda katika rihla hii, kuna baadhi ya watu walisimama kuwatahadharisha watu kuhusu sisi kwamba huko fulani anakuja asipokelewe, fulani anakuja asikaribishwe katika misikiti, fulani anakuja hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa nini fulani hivyo? Wallahi wametumia maneno mazito sana. Hofu ya Allah ni ndogo katika vifua vya watu. Nini sababu? Wamefika sisi kutuita makhawarij. Makhawarij ni viumbe waovu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau kama ningelikutana nao ningelipambana nao nikawaua. Kuwaua kubaya sana. Nani hao? Makhawarij. Ali bin Abi Talib baadhi yao amewachoma moto moto kabisa. Lakini ili sisi tuonekane wabaya, tusikaribishwe, tusifunguliwe misikiti, tusisikilizwe, basi wakafika kusema maneno haya makhawarij. Nini ukhawarij? Wakatutuhumu. Kuna khutba mimi nilitoa hapa katika mimbar hii. Khutba hiyo ilikuwa unwani yake baada ya kutoka hawa Uamsho. Nadhani waliokuwepo hapa watakuwa nakumbuka vizuri. Uamsho hawa walipotoka katika magereza huko jela wakaja katika uraia, nikatoa khutba mimi hapa. Khutba ambayo ilikuwa na unwan mazingatio manne ambayo tunajifunza kwa kutolewa wale watu kule ndani. Ndio khutba ilikuwa na unwani hii. Jambo la kwanza nikazungumza kwamba ile tabia ya watu kupata watoto wa kike kuchukia ni tabia mbaya, na Qur'ani imesema vibaya tabia hii. Nikafafanua hili na kunasibisha na huyu rais wetu mwanamke ambaye tuko naye. Nikafafanua kwa urefu sana kwamba sio kila mtoto wa kike utakayempata wewe unakuchukia, na Qur'ani imesema vibaya, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Nikaelezea hapo na kuelezea kwamba tumepata rais wa kike amekuja kulifanya jambo ambalo marais wa kiume ameshindwa kulifanya. Ameingiza furaha katika vifua vya watu, wanaume ameshindwa kufanya. Wangapi walikuwa wanalia? Miaka mingapi watu wamekosa baba zao? Miaka mingapi watu wamekosa waume zao? Tukalizungumza katika mtindo kama huo. Hilo lilikuwa ni la kwanza. La pili, nilizungumza kuwa watu wawe na tabia ya kuishi na marafiki wema, kwa sababu kuishi na marafiki wema inakuwa ni sababu ya mtu kuwa mwema, na hili tukalifafanua kwa mujibu wa sheria na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mfano wa rafiki mwema ni mfano wa muuza mafuta mazuri. Kama hujanunua kwake mafuta mazuri atakugaia. Na mfano wa rafiki mbaya ni mfano wa mfua vyuma, Kama hajakuunguzia nguo zako basi atakuacha na harufu mbaya. Hili tukaliegemeza kwa rais wetu wa Zanzibar tuliokuwa naye, kwa sababu miaka mingi nyuma iliyopita ameonekana kuishi na mashehe vizuri, anaambatana nao vizuri, bila shaka malezi ya kiimani akayapata. Tukalifafanua hili. Hiyo ilikuwa ni nukta ya pili. Nukta ya tatu nakumbuka ilikuwa ni kuhusiana na kwamba kila penye uzito pana faraja. Kila penye uzito pana faraja. Watu wamekaa miaka mingi magerezani na hivi na hivi, lakini baadaye imefika siku faraja imekuja. Kitu kama hivi tukazungumza khutba hii, tukawaombea dua marais wetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahifadhi. Basi sasa katika khutba hii kuna maneno niliyozungumza mimi, watu wakayakata kipande, watu wamekata kipande, na maneno hayo ndio hiyo nukta nne. Hapa nimetaja nukta tatu, ilikuwa nukta nne. Nukta nne katika khutba ilikuwa inasema huenda kheri ikatokana na matumbo ya shari, huenda kheri ikatoka katika matumbo ya shari. Kisha nikafafanua kwamba rais wetu sisi huyu tulionaye katika nchi yetu ya Zanzibar, namna alivyoingia madarakani watu waliona ni shari kubwa, pamepigwa watu hivi, watu wakaivi, tukasema hivi, lakini ndani yake limekuja kuzalika jambo la kheri kubwa. Na sio hilo tu, mengi ya kheri. Moja katika hilo ni hili, watu wamepata uhuru wao, ni kheri kubwa, furaha, Waislamu wamefurahi, wake watoto wamefurahi, watu wamerudi uraiani. Sasa katika kuzungumza kule kwamba kheri inatokana ndani ya shari, rais wetu alivyoingia watu wameona shari imekuja, sio kaingia watu wakapigwa na nini na nini, lakini ndani yake Allah ameleta kheri fulani. Basi katika kuzungumza hivi kwamba rais kaingia, wamepigwa watu, wameumia na hivi na hivi, ndipo akakatwa maneno hayo hayo yakakatwa. Unaona huyu ni khawarij. Maana alama za makhawarij ni kutukana viongozi. Unaona anatukana viongozi huyu, wakati khutba nzima ilikuwa imejaa dua na sifa kwa viongozi. Lakini hatushangai hilo. Ndio nakupeni faida hii katika mazingatio ambayo tumejifunza katika safari hii. Watu wakiwa hawamuogopi Allah wanaweza kufanya lolote ili kukuporomosha wewe. Wakayakata maneno hayo, khawarij huyo, khawarij asisikilizwe na hivi na hivi na hivi, akaenezwa. Lakini ni hasara kwao. Tumekwenda walillahi alhamdu, tumepokelewa kila msikiti tuliokwenda, bashasha ya hali ya juu, Waislamu wamekuja na nini na nini. Bila shaka walioyatoa maneno haya, lau kama wangelikuwa wao wapo au wametuma mtu kuja kusikiliza, wangelikuwa wanalia machozi ya damu. Wametumia maneno mazito, maneno ya uongo, ili sisi tusifunguliwe misikiti, tusipokelewe. Lakini tumekwenda, tumepokelewa, mapokezi ya hali ya juu, ikram ya hali ya juu ambayo hatukutarajia kwamba itakuwa hivyo kabisa kabisa. Kwa hivyo hili jambo vile vile ni jambo la kuzingatia. Mtu akiwa hamuogopi Allah, akitaka kukuporomosha anaweza kukuporomosha kwa maneno yoyote yaliyokuwa mazito sana. Na watu wanatakiwa waelewe kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo amesema, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Anayemnyanyua, anayenyanyuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kumporomosha. Allah ndo mwenye kunyanyua na Allah ndio mwenye kuweka chini. Atakayekuwa chini na Allah huyu haji juu milele, na atakayenyanyuliwa na Allah huyu haji chini milele. Kwa hivyo hakuna haja ya kutumia maneno mazito ya kumwita mtu khawarij. Wallahi sisi tumewasamehe kabisa kabisa, hawajijui walifanyalo, hawajui walifanyalo. Tuelewana vizuri? Sisi tumewasamehe. Hilo vile vile ni katika mambo ya kuzingatia. Almuhim, safari ilikuwa nzuri. Katika faida kubwa ambazo tumeziona, watu wana ikramu ya hali ya juu. Tumekirimiwa ikramu ambayo hatukustahiki kukirimiwa. Ikramu ya hali ya juu tokea siku tunafika mpaka siku tunaondoka, ya subhanallah, ikramu ya hali ya juu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi ndugu zetu huko na awalipe kila la kheri, na mashekhe zetu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mtihani wa maradhi, Allah subhanahu wa ta'ala awape subra kutokana na maradhi hayo, na ajalie ni sababu ya kufutika madhambi yao. Kadhalika tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajenge mapenzi baina yetu. Kitendo cha kuungana nyoyo zetu ni jambo kubwa sana la kuzingatia, na hili hakuna anayeweza kulifanya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuunganisha nyoyo. Allah anasema tabaraka wa ta'ala, wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum.
Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiyo aliunganisha nyoyo za masahaba. Lau kama Mtume angelitoa mali zote zilizopo katika ardhi ili aunganishe nyoyo za masahaba, asingeliweza kufanya hivyo, lakini Allah mwenyewe peke yake ndiye amekuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hivyo ni jambo la kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala sana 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 aunganishe baina ya nyoyo zetu. Katika hili safari kuna faida nyingi sana. Miongoni mwa faida hizo tumejifunza kwamba hatuna haja sisi ya kufanya mambo ili kujinyanyua. Wallahi tumewakuta baadhi ya mashekhe wakubwa, umri umekwenda, ilmu kubwa, lakini tawadhu, ule unyenyekevu tuliowakuta nao, subhanallah, waweza kushangaa. Waweza kushangaa. Hakuna haja ya mtu kufanya jambo ili watu wamuone ajinyue juu hivi, hakuna haja. Atakuinua Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tafuta ilmu kwa ajili ya Allah, somesha kwa ajili ya Allah, wallahi billahi tallahi Allah atakunyanyua. Tumewakuta watu mashekhe, basi subhanallah, kuna siku wakati tupo tunafanya muhadhara, tumemaliza kufanya muhadhara, akaitwa shekhe, alikuwa sijui akumbuka aombe dua sijui afanyaje, alikuwa alitakiwa asimame tu shekhe asalimie Waislamu katika msikiti fulani. Wallahi kuna watu wana tawadhu ya hali ya juu. Vile kuitwa shekhe mbele za ni shekhe kweli, anasomesha, anahutubu, anafanya mambo, lakini kuitwa shekhe mbele za watu, wallahi yalimtoka machozi akalia kama mtoto mdogo. Nani shekhe? Jo, subhanallah. Yani unajifunza kwamba huna haja ya kujinyanyua wewe, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake atakunyanyua. Hilo ni tukio moja tu, lakini kwa shekhe huyo tumejifunza mengi, kwa sababu tuliambatana nao katika maeneo mingi, matukio mingi. Unyenyekevu wao wa hali ya juu, wallahi unakufunza usiangalie watu unapofanya jambo. Fanya jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah peke yake atakunyanyua. Wallahi safari hii imetufunza mambo mengi sana. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie iwe ni ziara zenye kujirudia, na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia kile ambacho tumekizungumza katika masiku 10 takriban ambayo tulikuwa huko, Allah ajalie papatikane manufaa kwa Waislamu. Katika maelfu ya waliotusikiliza, basi wasikosekane angalau wawili watakaobadilisha mifumo ya maisha yao wakakaa katika njia sawasawa kwa kupitia vinywa vyetu sisi, na iwe ni sadaqatul jariya kwetu sisi, na iwe ni ilmun yuntafa'u bihi kwetu sisi. Na nyinyi nyote ambao kabla ya kuondoka mlitumia nguvu zenu, mashauri, mawazo, waliotoa pesa kidogo na hivi, Allah ajalie hili jambo liwe katika mizani ya hasanati zenu. Hii ni kwa ufupi katika yale mambo ambayo tumeyakuta na tumejifunza katika safari hizo, na kubwa kuliko yote ndugu zangu, ukarimu. Wallahi tumekutana ukarimu wa hali ya juu, mpaka kuna baadhi ya watu katika sisi tuliokwenda kule wakatamani tuongeze siku, zile siku 10 zikaonekana ni kidogo. Kwa nini tusiongeze japo kidogo? Yani ilikuwa ishakuwa raha kidogo, yale maisha kama ushayazoea fulani hivi, hutaki ikatike ile siku inakatika, watu wanahuzunika, wenyeji wanahuzunika, wageni tunahuzunika kuondoka kwa mengi. Wallahi ndugu zetu walituonesha ukarimu wa hali ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la kheri ndugu zetu hao. Hii ilikuwa ni utangulizi mfupi na faida fupi ambazo tumetaka tuzipeane katika hilo.